Kabla tuende katika mapumziko mafupi, tulikuwa tunaangazia vile ambavyo kumekuwa na swala la mpito ama ile transition kutoka kwa vile ambavyo klabu zimekuwa zikisimamiwa katika matawi mbalimbali ya shirikisho la soka nchini FKF. Wanasema wenyewe branches, kumekuwa pia na sub branches ama matawi madogo, lakini sasa tunazungumzia swala zima la county kuingia katika uongozi ama mfumo wa uongozi wa soka hapa nchini Kenya FKF. Na hilo limekuwa ni mojawapo ya swala ambalo lilikuwa katika wasilisho lake Nick Mwendwa katika tume ya kutatua mizozo ya kispoti hapa nchini Kenya, wakati bila shaka juma hili kukiangaliwa kama kuna nafasi ya uchaguzi kufanyika. Yeye alikuwa na mahakamani akitaka SDT bila shaka izuie uchaguzi kutosimamishwa kwa misingi ya mambo ya Sports Act mwaka 2013. Lakini swala tata ni hilo kuhusiana na vile ambavyo kumekuwa na mpito katika ngazi hizo za uongozi wa soka hapa nchini Kenya. Na kabla nije kwake Nick Mwendwa, kwa upesi sana kwake Geoffrey Mwamburi. Mwamburi, wakati ambapo umeangalia swala la matawi yale ya kaunti, watu wazungumza kuhusiana vile ambavyo soka inafaa kuiana katika ngazi tofauti, kiasi kwamba kwa mfano kama kaunti na misingi ya kuleta labda ufadhili, mfumo fulani wa kuongoza soka, iwe nayo FKF pia inafaidi moja kwa moja pale ndani. Ukiangalia katiba, kama vile ambavyo katiba yetu ilivyo hapa nchini Kenya kwamba ugatuzi umekuja na unafanya kazi kikaunti. Je, wadhani kwamba ni kuondoa ama ni kutoa kuwa na matawi ya FKF ambayo yanafanya kazi kwa ngazi za kaunti?
Asante sana Jacob Isia, ni swali ambalo kwamba linakuwa ni nzuri sana lakini kwa upande wangu kama ulivyosema ni kwamba kuhusiana na maswala ya kaunti kwangu nafikiri itakuwa ni kuongeza, maana ukiangalia kama kaunti kwa mfano kwa faida zile ambazo kwamba zitakuwa zinapatikana kutoka mashinani ambazo labda zitakuwa vile vile pia zinajaribu kubinafsisha pia ama kuiana na FKF moja kwa moja, basi nafikiri kwa upande wangu itakuwa ni kuongeza katika minajili ya kuweza kuinua soka, manake kwa upande wa mashinani zile kwa mfano kama kwa matawi yale ambayo kwamba yapo kule mashinani labda katika kaunti mbalimbali, ukiona kwamba labda zile faida ambazo kwamba zitakuwa zinapatikana pale ndipo zitakuwa zinawiana na shirikisho, basi kivyangu nafikiri itakuwa inatoa mchango labda kwa asilimia fulani katika makuzi ya mchezo huu nchini Kenya.
Kwa sababu bila shaka anazungumza kwamba kama ni mfumo wa kitambo labda umebadilika sana, na hata ugavi wa fedha kutoka kwa serikali kuu zinakuja kwa kaunti, na kuna vitu ambavyo vimetengwa vya spoti bila shaka ambavyo labda wakati kuna ule uwiano inakuwa ni rahisi.
Ndio.
Nick, tukirudi kwako ni kwamba ukiangalia palikuwa na ile defense ambayo ilileta kuhusiana na kile ambacho unahisi ni huu mfumo unafaa kuwa namna gani. Tukiangalia kutoka pale juu kwa FIFA kuja katika CAF hadi FKF inakuwa namna gani kwamba kuna watu ambao bado wanahisi kwamba labda kuhama kuja katika hii transition hakujafuata mfumo ambao unafaa kufuatwa kabisa katika sheria za FKF
Nataka niwachie kazi ya kuamua kesi na tribunal ndio waiangalie tarehe 17 mwezi wa 3 watupe uamuzi bila kuonekana kama tunaingililia hayo mambo, kwa sababu si vizuri kufanya hivyo. Lakini nataka kueleza hivi katika football ya Kenya kuanzia 2002, 2004 Kenya ilibaniwa na FIFA, ilipewa ban na FIFA kwa mara ya kwanza wakati Najib Balala alikuwa waziri. 2006 tukapewa ban ya pili kwa sababu ya migogoro ya uongozi katika football. 2011 kura iliyofanywa kuanzia 2006 tulikuwa na mashirikisho mangapi? Mawili. Kulikuwa na KFF inayoendelea bila kutambulika na kulikuwa na FKL.
FKF
Mohamed Hatimi alikuwa anaongeza shirikisho lililotambulika na FIFA na CAF. Sam Nyamweya alikuwa na KFF lililo alikutambuliwa. Mwaka wa 2011 kukawa na makubaliano kwamba hizi shirikisho shikanishwe iwe shirikisho moja, na hapo ndipo Sam Nyamweya alishinda kuwa president wa Football Kenya Federation.
Federation.
Football Kenya Federation ilikuwa ni Football Kenya Limited na Kenya Football Federation, ukizicombine zikazaa Football Kenya Federation, na hizo zingine zikafutiliwa mbali. Ndio Sam Nyamweya akawa kwa ofisi kuanzia mwaka wa 2011 mpaka mwaka wa 2016. Nataka kwanza kila mtu aelewe, Na kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu kuanzia mahali Maina Kariuki alipeleka Kenya katika Cup of Nations 2004, hatukuenda Cup of Nations huo muda wote mpaka 2019 mwaka uliopita. Kwa sababu ya nini? Tulikuwa kwa malumbano 2004, 2006, 2011. Ndio Sam Nyamweya akawa president wa shirikisho moja mpaka 2016 wakati nilipochaguliwa.
Chaguliwa,
Ni vizuri kuelewa vizuri sana. Migogoro yetu imekuwa sana kuhusu mambo ya siasa ya football. Lakini kwa mara ya kwanza tulitoka kwa shirikisho moja 2016, tukaja kwa shirikisho ingine bila vita na malumbano, bila kotini, bila vita. Kwa sababu sisi katika Team Blue hatukutaka kuwa na malumbano. Tulipigania hapo ndani, tukashindania hapo ndani, ndio tukashinda. Ni vizuri kuelewa. Sasa tumekuja katika 2020, nini imefanyika? Mwaka uliopita tulikwenda Cup of Nations, tukamaliza. Mwezi wa 8 tukaita kura. Katika mwezi wa 10 tukakwenda mkutano, tukaweka koti, tukafanya nini? Koti ikafutilia mbali baada ya wale watu kwenda kotini kusema oh, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Maneno mengi, electoral code haikuwa sawa, board ilikuwa mbaya. Nikasemaje, tukakubali, tukaanza tena na njia ya kufanya kura. Sisi tulikwenda kotini ndio koti itupatie, itueleze haya maneno ya registrar tufanye vipi ndio yasiwe kizungumkuti hapo mbele. Lakini wenzetu wakaja na malumbano mengine mengi, wakashirikishwa.
wakashirikishwa katika ombi lenu katika SDT.
Ndio sasa ndio maana tulikuwa kotini sasa Tuesday iliyopita. Sawa sawa. Lakini nitakueleza hivi, kuna mambo muhimu nitakuelewa. Tumekuwa na shirikisho moja miaka 4, tuko na unparalleled support, na nimekuambia leo tunavyoongea kaunti 36 kati ya 45 hakuna wapinzani. Kuna wapinzani tu kwa kaunti 9 peke yake. Sawa. Haya, kutoka hapo katika national office katika position 12, position 9 hazina wapinzani. Na sio mara ya kwanza. Kabla ule uchaguzi mwingine ilikuwa hivyo. Ule wa mwezi wa 10. Sasa iko hivyo. Lakini nitakueleza jambo muhimu sana katika haya mambo. Sisi katika football tumepanga mikakati mizuri sasa. Jacob Isia akitaka kuwa katika football, kuna njia mwafaka imepangwa. Akipanga laini na afuate, atakuwa ndani. Lakini Jacob pia anaweza kuamua yeye atakuwa anashinda kotini. Na hatuwezi kumzuia.
Sababu
Ataenda tu kotini mpaka siku ya mwisho. Tutamzuia vipi na ni mtu kama sisi? Muhimu ni hivi, Jacob, football inaendelea nchi nzima. Hii weekend kuanzia kesho, Kenya Premier League mechi 600 plus zitachezwa nchi nzima.
NS.
Zamani Jacob, wakati kulikuwa na kura, football ilikuwa inasimama. Saa hizi tuko na sponsors katika grassroots, wacha juu grassroots sponsored 6. Tumepeleka 25,000 pairs of uniform kwa grassroots. Tumepeleka 18,000 football kwa grassroots. Tumepeleka coaching kwa grassroots kabisa, Turkana, West Pokot, Kwale, Mandera, tumepeleka coaching huko. Na football inachezwa kila siku, hata siasa ikiwepo. Ni kuonyesha nini? Tumeweza kuseparate mambo ya siasa na mambo ya football. Sasa siku zijazo, mwezi ujao, Jacob, Harambee Stars inacheza na Comoros home and away tarehe 25 hapa. Harambee Stars na Comoros home and away. Starlets kwa mara ya kwanza wasichana wetu wanakwenda Turkey. Watacheza mechi ya kwanza na Ghana, mechi ya pili na Chile, mechi ya tatu na Northern Ireland.
Bila shaka maendeleo makubwa sana ambayo nataka tuje wakati tukimalizia pale kileleni tutakuwa tunaangalia maendeleo ambayo yameendelea hata wakati wa malumbano haya ambayo yamekuwepo, ukielezea swala lile.
Mwezi wa 3.
Kutakuwa na angiko ambalo litakuwa naangikiwa na mwelekezi wangu wakati ambapo tutakuwa tunaingia katika awamu tatu ya majadiliano haya, ambayo itakuwa ni kuonesha vile ambavyo kuna a new structure, vipi tumeweza kutoka katika ile awali na sasa hivi ambayo tuko nayo katika uongozi wa FKF. Ndio Nick Mwendwa aweze kuelezea vile ambavyo pia alielezea pale ndani ya SDT, ndio iweze kufaidi wengi sana. Je, imefanywa kwa njia ambayo ni ya haki ama imefanywa tu kwa Upendeleo mtu mmoja katika uongozi. Katika malimwengu ya sheria, watu wengi sana husema kwamba huwa kukosi mapungufu, yani zile lacunas ambazo basi kama huwa zinaangaliwa kwa njia ambayo si sawa, inaweza kaleta mgogoro mkubwa sana. Ndio maana watu waenda mahakamani kupata ufafanuzi wa masala mazito kama yale ambayo tumekuwa nayo, na ndio hayo umesikia Nick Mwendwa akisema kwamba hataki sana kuyaingilia kati kwa sababu tayari siku imetengwa tarehe 17 ambapo itakuwa ndio kuamua kama uchaguzi unaendelea bila masharti ambayo yanahusiana na Sports Act ya mwaka 2013. Lakini katika swala zima hilo kuna sauti ya FIFA, shirikisho la soka duniani, ambalo limetoa kauli yake kwamba ikifika Machi 30 tuwe na afisi ambazo basi ni watu ambao wamechaguliwa upya. Na walituma wadau hapa nchini Kenya mwaka jana wakaja kuzungumza kuhusiana kile ambacho wanakitaka kifanyike. Na Nick, wewe ndio ulikuwa mwenyeji ama the host wa wale wadau kutoka FIFA, na kuna mambo ambayo labda mengi tu ambayo mlikubaliana nao na ambayo yanafanya wewe unaamini kwamba bado umo katika ile njia ambayo FIFA ilieleza mwanzo. Unaweza kusema kwamba labda ni kitu gani ambacho labda kilikuwa ni mpaka kizingatiwe sana ambacho kilikuwa labda ni vigumu kwako kutimiza, na labda kama umetimiza matakwa yote ambayo FIFA walikuwa wamesema kabla ya uchaguzi huu ufanyike.
FIFA hawajatupatia sisi kama shirikisho matakwa. FIFA walikubaliana na njia yetu ya kufanya uchaguzi. Walikuja kwa sababu kulikuwa na uamuzi wa tribunal kwamba turudie. Hawakutaka turudie, lakini walikubaliana nasi kwamba lazima tuheshimu tribunal.
Tribunal.
So tukakaa nao tukasema kura tarudia, na tukakubaliana. Na wakatuambia mtarudia, lakini lazima mmalize kabla tarehe 30 mwezi wa 3. Na ndio maana kura za FKF zimewekwa tarehe 28 Saturday mwezi wa 3 za presidential. Lazima ziishe, FIFA wamesema hivyo. Lakini pia wakasema aje, tumekubali mambo ya tribunal vile wamewaambia mfuate vilivyo na vizuri, na tukafanya hivyo. Ndio maana nasemaje, sitaki kuongelelea kuhusu, kwa sababu haya mambo yako mbele ya SDT, acha tuwaache tarehe 17 watatueleza. Kama watakuwa wamesema iko sawa, tarehe 14 tutafanya kura za counties, tarehe 17 tupate uamuzi, tarehe 28 hizi position tatu zinagombewa za national office zitapigiwa kura na mambo itaisha. Ikiwa watasema vingine, sasa kama football tutaitana tuulizane sasa tutakwenda njia gani? Na mimi nangoja tarehe 17 ifike tusikie watasema vipi, alafu kutoka hapo sasa tutajua tutaenda vipi. Lakini kama uamuzi utakuwa ni vile tunatarajia, basi tutamaliza kura ndio football ya Kenya iendelee.
Labda Nick, ukiangalia kwa mfano kwa watu wengi ambao sasa wamekwenda mahakamani, umesema kwamba nyinyi wenyewe ndio kama shirikisho mlikwenda pale mkitaka yule msajili wa mashirikisho ya michezo kidogo apigwe break katika labda kutoa masharti ambayo angezuia mchakato mzima huu, lakini watu wengi sana wakaja pale wakaunganishwa katika ile kesi. Je, ukiangalia kwa wewe mwenyewe in reading their mood, iwapo labda kile ambacho wanakitaka kinaweza kuja kikatimilika katika uamuzi wa SDT, nia ni gani na mwelekeo wa soka? Manake tunazungumza wakati ambapo tuko na qualifiers zinakuja, Kenya itakuwa wapi katika soka kwenda mbele iwapo uamuzi huu utatolewa ikiwa ni kinyume na vile ambavyo labda unatarajia wewe?
Unajua Jacob, uamuzi wa SDT unaweza tu kuwa either tuendelee na tuko sawa, ama tusiendelee hatuko sawa. Lazima ikuwe either. Sijui wataamua vipi. Natarajia wataamua kwamba tuendelee kwa sababu tumeonyesha mahakama kwamba tumefanya kazi vile inavyofaa na tumeiendesha as opposed to vile wapinzani wetu wanasema tumeendesha vizuri. Lakini pia nilikuwa nakwambia hivi Jacob, sio watu wengi. Football iko na club 6,000. 6,000 clubs kwa hii nchi. Football inachezwa na watu karibu 450,000. Wale wanafanya kila siku. Wale wanafanya as part of the support system ni watu milioni 2 hapa Kenya. Ukiwa na watu 6, watu 7 wameungana mkono, wengine si kwa ukweli, ni kwa kuitwa na wengine waje kuwa pale, alafu wanasema hii ndio football. Ni uongo, si kweli. Hatuna wapinzani wengi sana kwa football, na kama wangekuwa, hata kama hawa wako kotini, ningekuwa na wengine 6 pale katika shirikisho wakigombea na mimi, hakuna. Kwa hivyo inakueleza mambo vile alivyo. So mimi nataka kusema hivi, sisi tunataka tutengeze football Kuenda mbele, kwa sababu tumepiga hatua sana kuenda mbele, haya mambo ya malumbano yaishe. Ndio 2024 kura ya football iwe haina hizi headlines. But kuna kitu moja huwezi simamisha, Mwamburi, huwezi simamisha mtu yule anataka kuleta tu malumbano na njia ya koti kuleta malumbano. Hawezi kusimamisha mtu kwa sababu hata wewe sasa ukitaka kwenda kotini uende useme nilikuja kwa show yako nikaongea vibaya, hata kama sikusema vibaya, Jacob utaenda na useme.
Utaenda.
Bila shaka na kabla tuweze kuangalia sana hilo swala ambalo umezungumzia kwa mengi sana kuhusiana na vile ambavyo unatarajia. Kwa kweli umeepuka sana mambo ambayo labda yangekuja moja kwa moja kwa sababu ya vile ambavyo swala liko mahakamani. Lakini kando na hayo, Nick, bado soka inaendelea. Ndio maana ligi inapigwa, ndio maana bado nimeona juzi timu yetu ya wasichana inakwenda Uturuki kwa mara ya kwanza. Ndio maana bado kuna kujiandaa kwa mechi ambayo ni dhidi ya Comoros ambayo inakuja hapa Nairobi. Swala hili lote labda kiujumla linaathiri vipi mambo kama haya ambayo yafaa kuwa yanafanyika sasa hivi wakati ambapo tuko mahakamani kila siku?
So sisi nafikiria tumefanya vizuri sana. Sisi ni wale watu tume attract sponsors. Wenzetu wakienda kotini, tunaleta sponsors kwa football. Haijawahi kufanyika, sponsors hawakuji kwa sport yote kama mna malumbano. Lakini sisi tuko na sponsors, Safaricom, Chapadimba. Football inachezwa mashinani. Hivi tunavyoongea, kati ya top scorers wa football ya Kenya pale Tusker, David Majak alitoka katika hiyo program. Sasa iko kwa mwaka wa tatu. Tuko na betting companies, vile unavyojua, tuko na Odibet, wamepeana 25,000 pairs of uniform, 18,000 football wanaendelea kupeana. Haijawahi kufanyika mashinani, si huku tu Nairobi, mashinani pale mahali watu wanacheza football bila kiatu. Wamepewa uniform, wamepewa balls, hawajawahi kuona tena kwa maisha yao. Tatu, tuko na Betika, umeona wamechukua National Super League kwa sponsor, wamefanya 30 million sponsorship. Juzi wameongezea, wakaongezea 2 million, wakawapatia kit, wakawapatia kila kitu. Unaona wako na program pia ya kila kaunti kuchezea. Sasa sisi tunasema tuko na Betika, tuko na Odibet, tuko na Safaricom, tuko na Betway. Betway ni FKF Cup sasa iko na sponsor, haiko na sponsor. Sponsor wangapi? Katika muda huu tu kuanzia hatukuwa na hawa sponsor isipokuwa Safaricom, kabla AFCON ndio wote tumepata. Katika haya mambo tunasema hivi, tukiendelea kulumbana sio vizuri. Ndio maana tunasemaje, tunafurahi vile SDT wamesema tutamaliza mambo 17th of March. Tunataka yaishe sisi kama shirikisho, na tunataka tupate new mandate. Hata kukaa kwa ofisi na maneno ya kozi na nini hapa, nataka new mandate.
By court order.
Sisi tuanze tuendelee maneno, ndio tukiingia 2024 2025 football ya Kenya iwe imepiga hatua zingine. Kumbuka sasa Kenya nimekuambia tuko na Comoros home and away, do or die. We need to beat Comoros and take at least 3 points. Inakuja, nimekuambia Starlets wana prepare kucheza Cup of Nations ya 2020. Watacheza na Tanzania home and away. Tumefanya nini? Tumewaweka kwa tournament, wanaenda Turkey. For the first time tunacheza na nchi za juu, Ghana World Cup country, Chile World Cup country, Northern Ireland in the League of Europe Women. Inakuonyesha kwamba tumeamsha tukainua pedigree ya wasichana wetu. Kutoka hapo wanakuja wacheze friend nyingine moja, wacheze Tanzania home and home. Wakifunga Tanzania home and away, watafunga either DRC ama Sao Tome. Tuko ndani ya Cup of Nations kwa mara ya pili kwa historia yetu. Under 17 qualifiers ziko mwezi wa 5 za Cup of Nations. Under 20 qualifiers ziko mwezi wa 5 za Cup of Nations. Tena tunarudi World Cup qualifier ambapo tuko na Rwanda, Uganda na Mali katika raundi ya kwanza. We want to qualify tuingie raundi ya pili. Sasa haya mambo yote tunataka yaishe ndio football iendelee. Huu mwaka tangu 2016 ndio the busiest year tushakuwa nayo. Kuanzia sasa mwezi wa 3, Jacob, tutapiga football kila mwezi. Katika hii mwezi unakuja bado mwezi wa 4 tunapeleka ile timu yetu ya under 17 tumekuwa nayo Center of Excellence kwa miaka 3, tunawapeleka Spain.
Tuone matunda ya miaka.
Sasa hii kazi yote ya football, wacha nikwambie kitu moja Jacob. Football kwa grassroots ndio football katika kila nchi.
Mashinani.
Na hiyo ndio mashinani, ndio football katika kila nchi, kwa sababu talanta yote inatoka wapi?
Ndio ile ambayo
Ndio.
ndio ile safari ambayo wanasema kila wakati kwamba ni safari ya 2026 katika kwenda World Cup.
Ndio hiyo.
Lakini Beki huyu ndiye balozi wetu katika meza yetu ya michezo hapa ndani kwa timu yetu ya wanawake, na amefuata kila wakati.
Ndio.
Umekuwa ukienda katika ile kambi sana Mwamburi, na unaweza kukumbuka vizuri sana kuanzia mwaka wa kwenda katika AUCON ambayo ilikuwa ndani ya Cameroon, na baadaye katika kujaribu kwenda Olimpiki ikawa kidogo ni kisiki mpaka leo.
Wakaenda Bulawayo kule katika mashindano ya ndio.
Bila shaka nafasi ndio hii ya kwenda Uturuki. Kama wewe ambaye umekuwa ukifuata sana ile soka ya wasichana hapa nchini, unaweza kusema namna gani hii imekuja kama labda unazungumzia, maana ukiangalia kwa mara ya kwanza kwenda Europa ndio inakuja kama kigezo cha kueneza makuzi katika ile timu sana, na labda ni kitu gani ambavyo president akiwa hapa labda unaweza kutaja kwamba labda ukiangalia mapungufu yamekuwa ambayo yakishughulikiwa timu inainuka sana.
Ndio. Kwanza kabisa ningependa sana kumpongeza president kwa sababu unajua ni kwa uongozi wake tumeona timu ikiweza kwenda katika mashindano ya AUCON. Nakumbuka walipocheza kule maeneo ya Yaounde kule Cameroon mwaka 2016 na tukaponea kwa tundu la sindano. Nafikiri Equatorial Guinea walikata rufaa ndio tukaweza kuwa nje katika makala iliyopita ambapo kwamba nilikwenda kule maeneo ya Ghana ilivyofanyika. Jambo ambalo kwamba nikiangalia ni kwamba nimefuatilia Starlets kwa muda mrefu sana tangia David Ouma alipokuwa anaweza kuunda ile timu mpaka ikafika mahali ambapo kwamba kaenda kuongeza kisomo chake, Richard Kanye akaweza kuchukua hatamu zile za kukaimu kuwa kama kocha wa timu. Na kitu ambacho kwamba nafurahi ni kwamba Harambee Starlets imekuwa, kwa sababu mimi unajua naangalia wale wachezaji. Sasa hivi tukiona SMB Akida amemwaga wino na klabu ya Besiktas kule nchini Uturuki. Tukiona mchezaji kwa Vivian Aquino amesaini na Oriense Atletico kule nchini Ureno. Unajua ni jambo ambalo kwamba ni la kufurahia na nakwambia kwamba soka inazidi kukua. Jambo la muhimu ni kwamba Harambee Starlets unajua kuna kocha ambaye kwamba ni kocha Ouma, ni kocha ambaye kwamba ni mzuri, kocha ambaye kwamba ana tajriba. Na kitu ambacho kimenifurahisha ni kwamba ni kocha ambaye anajua kuweza kuspot talent. Sasa hivi ametaja mashindano ya Chapadimba na Safaricom. Kuna wachezaji wawili ambao walitokea kule Agakoro, na nakumbuka juzi niliweza kuzungumza na kocha wao Agakoro na akafurahia sana, manake wameitwa katika timu ya taifa, wako katika kambi. Hata leo nafikiri katika open session kule katika uwanja Kamtoyoyo wamepatiwa nafasi ya kuweza kucheza na kocha atakuwa na tathmini kuona kwamba atakuwa anatosha mboga labda kuweza kucheza Ulaya. Hii nakwambia nini? Nakwambia kwamba ni timu ambayo kusema kweli imejaribu sana. Unajua kuna taasubi fulani ya kila mataifa ya kwamba soka ya wanaume ndio ambayo inaangaliwa sana. Soka ya kina dada ukiweza kuweka kwa laini moja soka ya wanaume na kina dada utakuta kwamba wanaume itakuwa inachukua mstari wa mbele. Lakini angalia kwa sasa hivi soka ya Kenya kina dada imeweza kukua kwa kiwango kikubwa sana. Nikiangalia wachezaji, ukiangalia kumekuwa na mpito mwingi kwa sababu timu ambayo kwamba imekuwa ikicheza katika huko mwaka 2016 ya kina Wendy Achieng ukiwataja kina Cherry Savilia, ukiona sasa hivi ni timu ambayo kwamba imeundwa upya. Hii inakwambia kwamba ni talanta ambazo kwamba zinazidi kuchipuka kutoka kule mashinani. Nikiona kina Katungu ambao kwamba anatolewa kule maeneo ya Kwale ameingia katika timu ya taifa, hii inakwambia kwamba ni kocha ambaye kwamba amefanya kazi yake kuweza kutafuta talanta mashinani.
Nasikia raha sana.
Nafikiri sasa hivi tumefikia mahali pazuri, manake au nitakuwa inafanyika kule Kongo kama sijakosea mwaka huu, na michuano ya kuweza kufuzu ndiyo ambayo pia itakuwa inatumika katika kufuzu kwa kombe la dunia katika makala yajayo. Kwa hiyo kivango nafikiri kwa rais na iko hapa ile timu nafikiri inahitaji uungwaji mkono, na kama alivyosema ni kwamba kwa uongozi wake tumeona masponsors wamekuwa wakija katika timu. Kwa hiyo nafikiri cha muhimu sasa hivi ni kwamba wakienda kule, ndio wanaenda kule Uturuki. Kwanza kabisa ni plus, kwa sababu kule watacheza na timu ambazo zina viwango kama alivyosema. Wakirudi Kenya watakuwa wako katika ile hali nzuri zaidi ya kuweza kucheza na Tanzania tuweze kuwalaza. Kwa hivyo nafikiri sasa hivi kina dada kitu ambacho wanahitaji zaidi ni support.
Bila shaka.